Kupachika mawani.
Mm.
Miwani ile huwa inauzwa Kariakoo kwa jumla jumla, yanakuwa meusi, yanabadilika shape tu, hili lina duara, hili la maana limeziba jicho lote hili kidogo. Ne yale mawani wewe muuze mawani yo shilingi ngapi? Buku mbili, buku mbili 500 unanunua, unapachika kwa ajili ya jua. Swali langu, usalama wa macho yetu kwa kununua mawani yale uko hatari kiasi gani?
Usalama wa macho yako hapo uko hatarini sana, ndugu mtangazaji, kwa sababu kama nilivyosema,
Mama yangu.
Umekwisha kwa mara nyingine tena eh?
sentensi ni moja tu, mawani ni dawa, lakini usivae bila kupima. Kwa maana hiyo,
Kwa hiyo hata ya jua haya kukinga jua inabidi je nipime.
tuna mawani za kukinga jua ambazo ni za kupima, zinaitwa photochromatic, kwa sababu ukivaa tu wakati unahitaji namba, tayari uko unaumiza macho.
Mama.
Lakini pia angalia sababu hatarishi kwa mtu kupata shinikizo la jicho, la ndani ya jicho. Watu wote wenye umri, wenye asili ya Kiafrika tuko kwenye hatari kubwa sana ya kupata shinikizo la jicho kuliko hata wenzetu wa nchi zilizoendelea, wazungu.
Sababu?
Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopanga. Yaani unajua katika zile tafiti zinazofanywa ulimwengu mzima, watu wenye ngozi kama hizi za kwetu tunaonekana tumeathirika sana. Lakini pia utakapokuwa umetia ile miwani yako ya kiza, utashindwa kutofautisha. Unajua ugonjwa wa shinikizo la ndani ya jicho, uoni unapungua kidogo kidogo. Sasa fikiria wewe uoni wako umeshaanza kupungua kidogo kidogo, at the same time wewe umeweka tinted. Sasa huoni, hauwezi kutofautisha hivi vitu viwili. Kweli umezuia jua, lakini umezuia na mambo mengine.
Yaani ukienda kwenye maduka haya yanauza nguo mama, dokta. Yaani nimeshtuka ujue hapa nimechanganyikiwa, nisamehe tu daktari. Ukienda kwenye maduka haya yanauza nguo haya, mawani hizi za giza mama zinauzwa bei kweli kweli.
Tuache kwanza.
Na sisi tena huko jitaka unaenda na wakati ndio unaingia mule utaka kununua leo unaotembeza barabarani. Hii shilingi ngapi? Hii 25,000. Hii hapa 70,000. Nipe hii 70,000. Unanunua ugonjwa pale. Taka. Pita mwenyewe upita ukijua kita. Kama wani 70,000 umenunua. Hujapita hospitali wala nini. Kwa hiyo taratibu tukinunua tuje hospitali kuyapima.
Sasa ukiambiwa sio yako, si utakuwa umeingia hasara.
Ndugu mtangazaji na msikilizaji wangu, naomba nirudie tena, miwani ni dawa, usivae bila kupima.
Navunja yote.
Tutarudi, tutarudi.
Wetate.
Ngoja kwanza tupumzike. DJ 45 atupumzishe na hizi stress.
Wewe mimi nakushangaa unavyonicheka. Unayo wewe miwani minne.
Mi nimepima mwenziko.
Uyale. Masala sala la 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 la